Umoja wa jamii ya Mulembe ni swala ambalo limezua mvutano wa aina yake katika ukanda wa magharibi katika siku za hivi karibuni. Inadaiwa ukosefu wa umoja huu ni kutokana na kisa kilichofanyika mnamo mwaka 1992 wakati Rais Moi alipozuru eneo la Misikhu.
Alifanyiwa uchawi hapa hapa, alifanyiwa uchawi mpaka makari zake zikakwama. Lakini sisi kama viongozi wa kiroho tunaona yeye alituletea laana, na tunataka watu wetu wabarikiwe, na njia moja ya kutaka wabarikiwe ni kuomba Mungu atusamee.
Inadaiwa lengo lake Moi lilikuwa kufika Ndivisi kabla ya kuku kupita mbele ya gari lake bila kichwa katika eneo la Misikhu, jambo lililosababisha gari hilo kuharibika na kumlazimisha Moi kurudi Nairobi.
Likikwama hapa penye tumesimama, mimi nalikuwa hapa, nilikuwa nimesimama hapa, nina watoto wanafunzi wa shule. Gari lilikwama hapa wapendwa, likamwagiliwa maji. Kama mkaaji, maneno yaliyotamkwa na rais yanatuadhiri.
Wakizungumza na wanahabari kwenye soko hilo la Misikhu baada ya maombi hayo, viongozi wa makanisa hayo wamesema kuwa soko hilo la Misikhu limesalia nyuma kimaendeleo, huku biashara zikianguka kutokana na laana ya Rais Moi.
Tumeangalia maendeleo katika mji wetu wa Misikhu umekwama, hospitali zilikufa.
Tulikana uongozi, leo tunaukubali. Wanasiasa wetu wanang'ang'ana kwa sababu ya hiyo laana.
Viongozi hao hata hivyo wamewataka viongozi wa kisiasa kuendeleza siasa za maridhiano, wakisema kuwa kwa sasa taifa hili linahitaji amani badala ya vita vya kila mara. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Wakristo, inua mikono zenu mwanze maombi.